Mariamu. Ndio mjomba wake Mariamu wewe. Ah. Wewe Mariamu ndio yuko wapi?
Vipi kwani?
So vipi kwani? Wewe umenipigia simu kwamba ni mara kwanza umenipigia simu wiki iliyopita kwamba tuma hela ya mtoto anaumwa.
Eh.
Nimetuma mimi 177,000.
Eh. Alikuwa anaumwa kweli?
Huyu ndio mjomba wake.
Eh.
Sasa hivi tunaelewana. Kuna uhakika yale mapenzi yanarudi.
Poa.
Wewe ndio mjomba wake Mariamu. Ndio mjomba wake Mariamu wewe. Ah. Wewe Mariamu ndio yuko wapi?
Vipi kwani?
So vipi kwani? Wewe umenipigia simu kwamba ni mara kwanza umenipigia simu wiki iliyopita kwamba tuma hela ya mtoto anaumwa.
Eh.
Nimetuma mimi 177,000.
Eh. Alikuwa anaumwa kweli?
Huyu ndio mjomba wake.
Eh.
Ndio mnakula mabusu, ndio mjomba wake mnakula na mabusu.
Bila kukuongopea ningefanyaje sasa? Bila kukuongopea.
Wewe ni muongo. Wewe kumbe ni muongo wewe.
Kuongopea tu.
Kwani sikimila mimi mjomba wake.
Sasa anyway.
Lazima nimtanie.
Wewe hapo ulikuwa unamtania. Bwana mdogo utakuja kufa kinywa wazi wewe. Wewe kushoboka shoboka wake za watu utakuja kufa kinywa wazi. Usione kama tumeachana achana, tumeachana achana tu, hatujaachana achana ujue. Wewe shoboka tu na wake za watu. Mke wangu nilikuwa nimechelewa kazini.
Nije asubuhi kweli mume wangu kweli?
Unielewi?
Usiku ulikuwa wapi?
Kazi nyingi.
Ndo nije asubuhi kweli? Nimekubeba ubebeki. Shida ni nini?
Jamani.
Naomba uondoke.
Sasa niondoke, mwanangu anabaki na nani? Mwanangu nipe na mwanangu.
Atabaki na mama yake. Hapana, sikupi mwanangu.
Nipe mtoto basi natoka.
Sikupi mwanangu, naomba uondoke.
Nakwambia utakuwa uolewi wewe, nakupa litala.
Nitaolewa. Kwa uzuri huu niache kuolewa?
Wewe unanitimua mimi bonge la handsome boy.
Ndio, nenda tu, nenda, naomba uondoke.
Mimi siondoki sasa, siendi.
Nenda bwana, nenda.
Jamani, wewe unamaanisha?
Nenda bwana. Nenda, namaanisha ndio. Nitabaki na mwanangu.
Mwanangu Mariamu tuondoke.
Nyumba hii sio yako tena, ni ya mwanangu. Umejenga kiwanja changu.
Tuondoke mwanangu Mariamu, achana na mamako.
Hapana, naomba uondoke.
Kwa unanifukuza?
Ndio, nenda.
Usinitafute.
Nitakutafuta. Niko na mwanao. Nitakutafuta.
Basi wewe subiri.
Eh.
Nakukatia laini na kublock.
Sawa, nenda bwana.
Na kublock.
Sawa, nenda. Nenda.
Haina shida. Wewe nifukuze.
Nenda bwana.
Nenda bana. Haina shida. Lakini hiyo utanitafuta.
Nenda, nitakutafuta ndio.
Mimi ndo HB wewe utanitafuta utake usitake.
Nitakutafuta, niko na damu yako hapa. Eh.
Damu yangu.
Nenda bwana, nenda.
Unanisaka kama mbwa, si ndio?
Nenda. Nenda.
Nenda. Wewe haina shida.
Nenda bwana.
Nitakukuta jambo, nitakukuta jambo.
Sawa.
Wewe subiri.
Nenda, safari njema.
Haina nenda.
Samahani.
Tata. Tata. Unaitwa nani?
Mariamu.
Mariamu. Nami nimejisikia kukusimamisha tu mama bana.
Ehe, niambie.
Yaani umenikumbusha enzi zangu za ujana jali zili kama zirudi rudi tena kwako. Yaani uko vizuri sana kwa kweli.
Asante.
Unaitwa nani?
Gibson.
Ah, Gypsum. Kweli wewe Gypsum wa muhimu sana bana. Mimi nilivyo sijui hivi. Una mume?
Nilikuwa naye, tumegombana, ameondoka majuzi.
Ah?
Nimebaki na mwanangu hapa.
Imekuwaje tena mpaka ameondoka?
Ah, mambo madogo madogo tu.
Ah.
Eh.
Kwa hiyo mimi naweza kwa hiyo jimbo liko wazi jimbo.
Ah.
Aliamu. Jimbo vipi liko?
Jimbo. Yaani sitamani hata mwanaume tena.
Ah, jipsama bwani. Unajua kuna wanaume, unajua kweli mtu unaweza ukatenda ukasema kwamba siwezi kuna nini tena. Wewe ni test mimi.
Sasa
Mariamu njoo bwana, kweli ukipenda boga penda na ua lake.
Utanipendaje na mimi na mtoto?
Hii swala kuniulizi mimi, mtoto wako wewe, mtoto wangu mimi. Shidi yako wewe, shidi yangu mimi. Wewe mimi najua kulia watoto wewe.
Sasa utanipendaje na mimi na mtoto mkubwa kama huyu?
Jamani, agwa. Ili sio kuniulizi mimi, mtoto wako wewe, mtoto wangu mimi.
Ah.
Kile shidi yote mimi na wewe tu.
Basi sawa.
Kwa unaweza kwenda nyumbani kwangu?
Twende kwangu. Maana nyumbani kwangu kule hamna mtu, niko na mwanangu tu. Nyumba ile ni ya kwangu.
Ah.
Eh.
Bwana we. Kwenye wangoni unasema mboka ni ya vya. Yaani hapo mambo ikielekewa enende muda huo. Twende zetu basi.
Twende.
Mariamu. Umeona?
Mm.
Sasa unajua sasa hivi tupange mambo ya harusi, itabidi utafute baadaye daftari na ball pen.
Hakuna shida.
Tupange pange maandalizi, vitu simple tu, ndio yetu simple. Wiki ijayo tu tunaoana.
Hamna shida, nimekuelewa.
Unaona?
Kwa
Sasa fanye mpango wa chakula kwanza kidogo ili tuweze kupata akili ya kupanga vitu.
sasa mimi hapa hivi niko vibaya vipi wewe?
Uko vibaya?
Mm.
Yaani uko vibaya kivipi yani?
Sina hela.
Do. Unajua mimi nimekutafuti wewe hapo, nimeona kwamba kwa sababu mwenzangu muonekano wako tu kidogo na hali fulani. Na mimi niweze kujisitiri, niweze kutuliza kuangalia mazingira endaje. Mimi mwenzie nikikaa peke yangu sipati hela, lakini nikikaa na mwenzangu kama wewe hivi, tunakuja malaika pale.
Mm. Kweli? Kwa hiyo mtu shauriani tunafanyaje sasa? Mm.
Huyu baba yake yuko wapi?
Sijui hata alipo.
Namba yake unayo?
Mm. Namba yake ya nini sasa?
Mimi nimefikia hapa kuungane na wewe ili kurahisisha kile kitu. Yaani wewe kwako sasa hivi maisha yatakuwa rahisi kwa sababu mimi na akili ya kukushauri kitu.
Mimi yule tayari tushagombana.
Sasa yule una nani sasa hivi nataka umpigie, mwambie mtoto anaumwi.
Ah.
Akutumie hela, mwambie tume hela. Tumie hela sasa hivyo. Maana sisi tunataka kula ugali sasa hivi. Mwambie tume hela sasa hivi. Umeelewa?
Mm.
You catch me?
Hapa. Basi sawa.
You catch me? Mwambie tumie hela.
Sawa, tampigia.
Mariamu. Baba anatuma. Tena utampa na mtoto aongee naye kwenye simu.
Sawa.
Utamwambia Mariamu, baba naumwa. Tutamwambia hivi. Baba naumwa.
Sijui kama atapokea simu.
Na mwanangu nakufundisha na wewe. Baba naumwa kweli, kifua kimenibana. Alafu nako tumielo.
Mwanangu. Halo.
Halo, habari?
Salama.
Nani mwenzangu?
Mama Mariam.
Haya, umesahau nini?
Mtoto anaumwa. Nahitaji pesa ya kumpeleka mtoto hospitali.
Baba nauma. Nini?
Mtoto wako anaumwa.
Kwa hiyo kama anaumwa,
Nahitaji pesa ya kumpeleka hospitali.
wewe nimekwambia usinitafute.
Kwa hiyo mimi nifanyeje? Mwanao anaumwa huku. Sina pesa. Kwa hiyo tunafanyaje?
Ah, shilingi ngapi nikutumie?
Kama 100,000 hivi.
Mwambie 150,000.
100,000.
Mwambie 150,000.
150,000.
Huyo nani hapo? Nani huyo yuko karibu yako? Nani huyo? Sauti ya kiume huyo nini?
Ah, ni mjomba wake amekuja hapa kumuona.
Mjomba wake na maongezi 50 laki na nusu.
Eh, amekuja hapa ndo nimekaa naye hapa. Maana hali ya mtoto sio nzuri.
Ah.
Eh.
Ah, nakutumia sasa hivi na hela kutolea sawa. Laki na nusu na hela kutolea sawa.
Hamna shida.
Eh, nakutumia 170,000.
Hela ya kutolea na 7,000 ya kutolea.
Haya, asante.
We. Nini?
Ah ah, hamna.
Huyo kweli mjomba wake, kweli mjomba huyo kweli huyo?
Ndio, ni mjomba wake amekuja kumuona jamani.
Haya, natuma sasa hivi.
Eh, mtuma sasa hivi. Maana hali ya mtoto sio nzuri.
Haya poa. Kata simu.
Unaona?
Hapo imetiki.
Umeona?
Mhm.
Nakwambia baby, yani wewe usijalo. Mariamu huyu atakuja, yani Mariamu nikununulie nini? Nikununulie nini?
Mwanangu hana shida.
Nitakununulia bolikone. Bolikone. Twende ndani mama tukana message mengine.
Kwa bado atatuma sasa hivi.
Twende tukajiandaa tukatoe hela.
Hela.
Eh, twende ndani. Toka nimefika hapo kwanza niko sijaingia ndani.
Ah.
Eh.
Haya, twende mwanangu.
Tunapika nini?
Ndo tuje tushauriane hapa. Karibu.
Mimi na Mariamu ndio katika ile hela ya kwanza alituma baba amepata t-shirt na yeye na mimi nimepata t-shirt na pensi
Mm. Ndio. Na pesa. Na cha mkono hicho.
cha mkononi na mimi nikapata miwano.
Eh. Mimi ndo sijapata kitu.
Kwa hiyo
Kwa hiyo nini sasa? Mimi si nimepata, mimi sijapata.
unayo.
Tuachie hapo hapo. Mhm.
Sio tuachie hapo hapo baby. Kwa kuna kitu unataka kuniambia mimi au unataka kuniambia mimi nikununulie nguo, si ndio?
Ndio. Sikukuu ndo hiyo inakuja.
Sikize nikwambie.
Mwanangu hapa.
Mimi nimefiki kwako wewe. Nimekuja kutuliza mawazo, si ndio? Kampani yote nipatie wewe. Mimi si ni kitu nikutoka huko. Kwa hiyo ukinitegemea mimi nikupate tena kidogo kitu na unanitishia mimi sasa. Mimi si ni hela.
Kwa hiyo tunafanyaje? Kama hela hauna tunafanyaje? Uliambia nimuongopee babake huyu, nimemuongopea akatuma hela. Tumekula, tumeenjoy.
Kumbe wewe njia unaijua sasa. Mpigi babake huyu, alete na hela nyingine.
Ah, hapana. Hapana.
Hapa ni nini tena? Oh.
Nitamuongopea nini tena sasa hivi?
Chakumongo basi ndio swala la kuniuliza mimi. Mwambie sikukuu inakuja.
Ah, wewe mfanya mpango, mimi nivae, mwanangu avae.
Na bado
Sikukuu ndo yenyewe ndo hiyo imekaribia.
si nakuelekeza mpango sasa. Wewe mpigi baba yake na huyu. Mwambie bwana.
Naanzaje kumpigia tena?
Mpigi simu.
Namwambia nini tena? Juzi katuma hela leo.
Mweleze hivi. Mwambie sikukuu inakuja. Huyu ndio tibu badilisha atoki pambo, atoki mchicho.
Oh. Mm.
Huyu atoki mchicho. Apendezo.
Bado na wewe tena uvae.
Mimi nitanunua safari, nitanunua suruali shati.
Eh. Hapana.
Atoki mchicho huyu.
Tafuta tu njia nyingine.
Nchi gani wewe? Mimi nakushauri vitu ndio sasa kwa wewe utaki.
Ah.
Haya kataa hivi.
Bwana wewe bwana wewe.
Tatizo lako ndio hili. Nimekwambia mimi nimefiki mkombozi kwako kwa kile jambo. Mbona sasa hivi umeanza kutakata?
Kwani huwezi kutafuta njia nyingine?
Mimi njia nyingine sina. Mpigie baba yake huyu.
Basi nikupe namba umpigie.
Unipe mimi.
Eh.
Wamuone simu yangu mimi inasaliwe.
Ah ah.
Mimi toka mwaka juzi sijawahi kusajili.
Nampigia. Ah, nampigia unaongea naye kwenye simu yangu.
Au mpigi mimi naongea naye.
Unaongea naye wewe. Ah.
Mpigi mimi naongea naye.
Sawa, ngoja nimpigie tuone. Changamoto.
Mariamu pole, utapata nguo sikukuu.
Ndio baba.
Eh.
Na nitakupa simu utamwambia baba nitumie hela nguo sikukuu, si ndio eh?
Sijui kama atapokea.
Halo?
Halo?
Habari?
Ah, salama tu.
Nani wewe?
Mjomba wake na Mariam.
Mjomba wake na Mariam uko wapi?
Niko nyumbani hapa, mtoto ana nani? Anataka nguo ya sikukuu. Kwa hiyo mtumie.
Kwani mama yake yupo wapi? Kwani asiongee mama yake mzazi?
Ah, yaani mama yake ameenda kuoga. Ndio nimemchukulia mimi hapa simu.
Kwani wewe mjomba wake usimsaidie wewe nguo za sikukuu kama mjomba wako kwani usimnunulie nguo za sikukuu wewe?
Bwana huyu mwanao, si ndio bwana? Sasa wewe ukitufanya si wajingo inakusi kwelo. Huyu mwanao acha ujinga.
Kwa hiyo
Mtumie hela Mariam, msikize Mariam.
mimi nataka niongee na mama yake. Wewe mjomba kitu gani? Mpe mama yake bwana.
Mwambie baba.
Tena baba. Baba.
Baba, jambo mwanangu, Mariam.
Mwambie sauti.
Jambo. Unataka nini? Nguo ya sikukuu eh? Nzuri nzuri.
Nzuri 300,000 hizo. Hizo 300,000 hizo.
Wewe mpe mama yake kwanza.
Kumbe mamake nini bwana, mimi sinakwambia mtumie huyu bwana, wewe vipi bwana? Tuma 300,000. Nguo sasa zimepanda bei.
Wewe tumia 300,000.
Tuma 300,000.
Ah, sawa basi, haya poa, haya natuma muda si mrefu.
Mamake huyo kaja eh.
Halo.
Mpe. Wewe unampa simu huyo nani?
Si mjomba wake jamani au?
Sasa mjomba wake anashindwa kununulia nguo nani mkwao.
Hana kitu, wewe si baba yake?
Kwa hiyo tumeshinda.
300,000.
Natosha sina jumla mimi.
Wewe tuma na kutolea tu.
Ah, basi sawa, natuma muda si mrefu.
Haya.
Huyo mjomba wake huyo. Ah, sawa, haina shida.
Haya poa.
Ngoja tuone sawa kama mjomba wake basi sawa, haina shida.
Mjomba utume uzingatie la kutolea.
Wewe bwege sawa, haina noma wewe bwege wewe.
Asante bwege, ni wewe mwenyewe bwege. Bwege na wewe.
Ngoja nitume hela na.
Ah, wewe tu. Haya tuma. Wewe tuma mara moja.
Nikwambie, Simone, ile niingie sasa hivi.
Kweli nimekubali.
Hivi hela Mariam nguo zake haizidi 40,000.
Zidi. Nyingine?
Nyingine simechikichia.
Umeona eh? Alafu maneno.
Sasa nani? Mariam nenda kacheze. Sisi tunataka kwenda kufanya booking ya hela.
Kacheze mwanangu, sawa?
Naona bibi.
Niambie.
Mimi nakupenda sana mama. Mimi mwenzako ninapokuelewa wewe.
Hata mimi nakupenda.
Eh?
Hata mimi nakupenda.
Kweli?
Huyu ndo mjomba wake Mariamu. Ah, kuna dade.
Bado. Sasa tunaelewana. Kuna hakika hela mapenzi yanarudi.
Wewe ndo mjomba wake Mariamu. Ndo mjomba wake Mariamu wewe. Ah. Wewe Mariamu ndio yuko wapi?
Vipi kwani?
Sio vipi kwani? Wewe umenipigia simu kwamba ni mara kwanza umenipigia simu wiki iliyopita kwamba tuma hela ya mtoto anaumwa. Nimetuma mimi 177,000.
Alikuwa anaumwa kweli.
Huyu ndo mjomba wake.
Sasa tunaelewana. Kuna hakika hela mapenzi yanarudi.
Wewe ndo mjomba wake Mariamu. Ndo mjomba wake Mariamu wewe. Ah. Wewe Mariamu ndio yuko wapi?
Vipi kwani?
Sio vipi kwani? Wewe umenipigia simu kwamba ni mara kwanza umenipigia simu wiki iliyopita kwamba tuma hela ya mtoto anaumwa. Nimetuma mimi 177,000.
Alikuwa anaumwa kweli.
Huyu ndo mjomba wake. Ndio mnakula mabusu, ndio mjomba wake mnakula na mabusu.
Bila kukuongopea ningefanyaje sasa? Bila kukuongopea.
Wewe ni muongo. Wewe kumbe ni muongo wewe.
Kwani sikimila mimi mjomba wake.
Sasa anyway,
Lazima nimtanie.
Kwa hapo ulikuwa unamtania. Bwana mdogo utakuja kufa kinywa wazi wewe. Wewe kushoboka shoboka wake za watu utakuja kufa kinywa wazi. Usione kama tumeachana achana, tumeachana achana tu, hatujaachana achana ujue. Wewe shoboka tu na wake za watu. Hatimaye ndio mjomba yake tuma 300,000, nitume 300,000 eh.
Ndio.
Unajiona Mario, si ndio? Wewe unajiona Mario. Dogo. Dunia hii. Nitakukausha kama kuku wa kienyeji. Nitakukausha kama kambale alivyokauka, nitakukunja kunja. Acha ujinga wewe. Wewe ndo mjomba wake Mariamu, si ndio?
Mjomba wake ndio.
Unasibisha mjomba wake Mariamu. Sasa sikia nakwambia, ukome na kunipigia simu kuanzia leo.
Nitakupigia.
Baki na ubwege wako, sawa?
Nitakupigia simu.
Wewe urushe hela bwana. Wewe rusha hela.
Wewe si mjomba wake?
Tumekuja na hela umekuja nayo tumi. Tupatie hapa hela.
Yaani
Ulisema unatuma hela ya shopping moja.
300,000 tupe 300,000.
Au ndo umeleta?
anaona una support kwa hiyo. Si ndio?
Sio kama na support.
Oh, nyinyi nikupeni hela na bwege yako muenjoy, si ndio? Nikupeni hela mimi, nyinyi wewe na bwege wako muenjoy, si ndio?
Sasa tunakaa na mtoto.
Mtoto gani?
Huyu ni baba wa kufikia.
Mwanao.
Wewe ni babake mzazi. Toa hela, mtoto aende shopping.
Mwanao anakula nini? Mwanao anakula nini? Mwanao sasa hivi anakula sana.
Kwa hiyo hapo unapata raha tu duniani, masuala ya kuhudumia dumia mtoto na mama huko halipo.
Anakula kilo 2.
Kwa hiyo unasema kwamba unapenda boga na ua lake, kumbe wewe ni mnafiki wewe.
Mimi mpo akaniambia nije nimfanye masaji. Mimi kazi yangu ni masaji hapo.
Dogo utakuja kufanywa massage na washikaji wewe. Mimi na washikaji kufanyia massage wewe. Wewe dogo jiangalie, utakuja kufanywa massage wewe.
Mimi bwana toa basi.
Utoe sahau dunia hii. Acha kushoboka na wake za watu.
Huyu bwana kama vipi huyu mtoto ataondoke naye mtoto wake?
Ah, mtoto wangu aondoke.
Wewe usinipigie simu. Usinitafute kuanzia leo.
Naomba hela ya shopping ya mtoto.
Njoo uchukue. Uone twende ukachukue.
Nikachukue wapi?
Unataka hela twende ukachukue.
Wapi?
Wewe mpeleka wapi mke wangu?
Mpuuzi mmoja.
Amniletee mke wangu mjomba wangu.
Wewe una mke wewe mwizi tu wewe mjomba.
Mjomba.
Au nikuletee varangati?
Mjomba, nimejisahau mjomba.
Au nikuletee varangati?
Kwa hiyo hela unatoa utoi?
Wewe vipi nitoe nini?
Hela mtoto ya shopping unatoa utoi?
Acha ujinga wewe.
Toa hela mtoto wewe.
Mwambie bwege wako atoe hela wewe bwege nini? Dogo jiangalie. Jiangalie dogo. Maisha haya.
Na mimi namnyima chakula mwanao.
Jiangalie.
Nitamnyimi. Nitamnyimi chakula mwanao.
Utakuja kunyonywa nani wewe? Utakuja kunyonywa nani wewe macho? Utanyonywa macho wewe. Wewe jishaue.
Sasa ulimwacha mwenyewe, umesema nini mwenzako sasa tutampata.
Sasa wewe endelea na mjinga wako sawa?
Wewe
Hamna shida.
Usinipigie, hamna shida.
umesema nini si mwenzako sasa tutampata lini?
Wewe wewe.
Wewe nini si mwenzako sasa tutampata lini?
Wewe dogo wewe jiangalie wewe. Sasa jiangalie sana wewe.
Ai.
Nakupeleka msobe msobe kikundu mkingise.
Umemwacha mtu na joto lake.
Wewe ngoja tupeleka msobe msobe kikundu mkingise, wewe subiri tu.
Umemwacha na joto lake.
Joto lake. Wewe shoboka tu na haki za watu. Wewe shoboka tu.
Wewe utarushi hela tu.
Tutakuja kukunyonya nani? Macho na masela. Hey, utame Mbagala hii. Utoli kwenu Kigogo kwenye maji mwehu.
Bado hujafika nyumbani utumie hela.
Wewe subiri tu uone. Wewe shoboka na haki za watu kama jaudi baharini.
Bado hujafika nyumbani. Bado hujafika nyumbani utakupiga.
Bwege wewe, shoboka tu. Ufanya kazi wewe.
Wewe shauri yako umemwacha mtoto. Na mwanao atakutamnyimi na mimi nitamnyimi mwanao.
Wewe shoboka tu, shoboka tu.
Ah.
Wewe shoboka na haki za watu.
Ushapo nini?
Utakuja mkingise. Hey, ule masela hapo unataka nini utoli kwenu Kigogo.
Maseri gani? Maseri gani? Kwanza mwanao huyu ukichelewa kutoa hela wewe utaenda nyumbani, kabla hujafika nyumbani na kupigia utumie hela. Ute kuna la. Tutakupigia simu kila saa. Bila hivyo mwanao tutambandika kama oveni. Tamkuta mbavu.